Ũtwendete ũtukũ na mũthenya, na nĩ tũrona njata ĩ nĩ ĩronania. Githĩ mũtirona njata? Na hiyo nyota najua tutaenda vizuri. Kwa hivyo tuanze kwa kumkaribisha moja. Karibu mgeni wetu, the second deputy, usongee na watu wa Nyandarua. Asante.
Asante sana, thank you very much. Presiding Bishop, who is the General Overseer, Dr. Macharia, our new bishop for the region ya Central, George Gathari, and your wife, our bishops who are present, and the clergy, Governor wetu, Senator, members of Parliament, members of County Assembly, watu wetu wa Nyandarua na wale wote wamefika, hamjambo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai iria iciarĩra Mwathani agocwo. Andũ aitũ mũrĩ o kuo no mwĩyũmĩrĩirie. Happy New Year. No mwĩyũmĩtie ona ciathira kara ona maica maritũha ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. General Overseer, we want to thank you for giving us an opportunity to attend this consecration ceremony for Bishop Gathari. Na tumeshukuru sana kwa yale ambayo imetendeka hapa, sherehe ya kufana sana. Tumeshuhudia very colorful ceremony, na tumesema Bishop George Gathari, congratulations on your consecration as our regional bishop for Central area, na tunakutakia mema na baraka za Mwenyezi Mungu, akuongezee maarifa, akupatie afya, akupatie nguvu, uendeshe hii kanisa vile natakikana. Mimi nimefurahi sana kusikia ushuhuda that you also are truthful men like Rigathi Gachagua. I pray to God hutapata shida kama mimi kwa sababu ya kuwa mtu ya ukweli. Sababu mimi nilipata matatizo kwa sababu ya kuongea ukweli. Because ile shida tuko nayo kwa nchi yetu ni mambo ya uongo. Na hiyo ndio imetutatiza kama taifa. Kwa hivyo we have heard a good testimony about your leadership, and I want to encourage you uendelee from where your predecessor amewachia, na uendeshe kanisa vizuri, na sisi tukipata nafasi tutakuja kukutembelea. Nimeona hata iko kazi hapa imekwama, utatualika tukuja tukusaidie. Mkipanga na governor na huyu Gitungati Methu vizuri, sisi ni watu ya kujenga kanisa. Tumeona hapa iko kazi ambayo tunataka tusaidiane. Presiding Bishop, the General Overseer, umetuhubiria vizuri sana. Mimi nikikaa pale nilikuwa naona kama ni mimi unahubiria na hii watu wetu ya hapa Mlima Kenya. Kwa zile mambo umesema tukipima inaingiana na ile yote tumepitia. Umesema mambo ya kondoo, Mungu peke yake ndio anajua kondoo. Sisi hapa watu ya mlima tulijifanya wajuaji, tukajifanya tunajua kondoo. Kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya. Sasa wewe umesema mambo ya kondoo, mwenye kujua ni nani? In future tutakuwa careful. Sababu hii kondoo imekuja, tukifikiria ni kondoo, tumeweka na zile zetu, imekula zote. Imeanza kukula sisi, sasa tuko na wasiwasi. So vile umesema vizuri sana ya kwamba Mungu ndio anajua kila mtu kwa jina. Na ni kweli, it's true. Binadamu atakujua leo, kesho anajifanya hakujui. At least wewe General Overseer, you are lucky. Wewe ni Macharia, uliitwa Karanja. It's more or less inakaribiana, si mbaya sana. Si mbaya sana. Mimi nilikuwa na muungwana, nilimsaidia, nikamsaidia huku nikatetea, akafika pahali alitaka. Alikuwa ananiita Rigathi, Riggy G, Baba Kevin.
Baadaye amejifanya anijui, ananiita mkabila. Sasa unaona at least yako Karanja na Macharia inakaribia, lakini hii ya Riggy G Gachagua, from that name ulimjua mtu alikusaidia, ameongea na watu yake wote wamekusaidia, unajifanya sasa hata humjui jina yake, unamuita nini? It is true what you have said. Sisi tegemeo letu ni Mungu, kwa sababu hao binadamu sasa tumekuwa na wasiwasi sana how to trust in future. Some of us, especially watu ya hii region, tumekuwa na wasiwasi sana. Sasa mtu yote akija kumkubali, tutafanya uchunguzi kabisa kabisa, pole pole, hatutakuwa na haraka. Tutataka kujua baba yako ni nani, ni wa CMA ama ni wa PSMF, mamake ni wa Shwa ama ni wa Guild, ni wa Full Gospel ama ni wa Deliverance. Akiwa standard 4 alikuwa anaiba kalamu ya kijana mwenzake. We will be very careful in future. Tukikubali mtu hatujui vizuri, tutakagua pole pole na kuomba Mungu atusaidie so that we know whom we are dealing with, because ile tumeona imetia hii watu yote hasara kubwa sana, kwa sababu tunajifanya tunajua mtu anakuwa ni mwingine. Umesema vizuri mambo ya kidney, it is true. Unapewa figo, nasema twende nikurudishi. Sisi tulikuwa hapo tumesaidia mtu, tumempatia kura, tumefika pale nasema kura yenu fanyeni nini? Chukueni. Your sermon was spot on. Na tumekubali tutasameheana kabisa. We love, tutasamea kila mtu. Lakini kusahau ni shida. Kwanza wale wamesaliti hii jamii yetu, mnaweza sahau? Wale wamesaliti hii jamii, wale walituambia watatuweka pesa kwa mfuko, wakakuja ile kidogo tulikuwa nayo wakafanya nini? Mtasamehea, mtasahau? Hatuwezi. So we will try, Presiding Bishop, to forgive. But there is one thing we are having a problem. Maybe hii maombi utatuombea, utatusaidia. There is one thing we are unable to forgive. Lakini vile umesema mtatuombea with all these bishops, maybe mtaguza roho zetu tuweze kusamehea. Kuteka watoto wetu nyara na kuua hawa, hiyo tuko na shida kusamehea. Lakini si tutaombewa? Ukituombea labda tutasamehea hiyo. Kwa sababu hao watoto hawana makosa, hao ni watoto wetu. Wanasema Kenya haiendi mzuri, wanasema SHIF haifanyi kazi, wamesema hii mambo ya manyumba hatutaki, mambo ya barabara tulidanganywa, Kenya haiendi mzuri, rekebisha. Watoto wachanga miaka 18, 19, 20, 21 wanatekwa nyara, wanauawa. Sasa Bishop, hata kama unatuambia tusamehe, tumekubali. Lakini kusamehea yule anateka watoto nyara na kuua watoto wetu ambaye hawana hatia, hiyo labda ukituombea leo utaomba tuone kama utagusa roho zetu. Kati kwa ndwaito